Anicet Oura, uwezo wake kumiliki mpira wa kufanya anticipation, uwezo wake kumshawishi beki kuingia kwenye mfumo wake mguuni na kumtumia anavyotaka. Angalia, kuna mmoja alishika kwenye eneo la kushoto huku juu karibu na kona, akadash kama anataka kupiga chenga, akataka kumpiga kanzu, beki akaweza kudwaka. Lakini kupewa kadi kwa Shomari Kapombe pia nao kumekuwa pigo kwa klabu ya Simba, kwa sababu imefaa tucheze pungufu kwa muda mwingi sana ambao tumecheza toka dakika 57, right, mpaka dakika 90 tumecheza tuko pungufu. Maana yake tungekuwa wengi, ina maana yake tungekuwa na uwezo wa kushinda. Ukiwaangalia Petro walivyoanza kwa kasi, spidi, wakitaka kushambulia lango la Simba ili wapate magoli mengi kwa haraka, na namna ambavyo Jibri Kasiras Mamadu alivyokuwa anawazuia kuna milingoti mitatu, amekuwa save nne za hatari ambao maybe zingeweza kuwa goli. Na ukiangalia eneo ambalo anacheza Rushine De Reuck center, kule centralization area, kule defensive area, ni kwamba waliwasoma vizuri Petro na kuwajua, na maana homework ya mwalimu Steven Barker ilikuwa bora dhidi ya Petro, namna ambavyo tumeweza kuwa neutralize na kuwafanya wasio wakali kama ambavyo walipata game, walipata ushindi katika hali za nyumbani kwenye mechi ya kwanza.
Mnaenda mapumziko mkiwa na kadi nyekundu, mnarejea. Matumaini ya watu wengi ilikuwa kwamba Simba mtakuja kuchezea kichapo zaidi, lakini karata zinachezwa na kocha anaingiza maingizo mengine na mnapata goli la kusawazisha.
Mimi nilijisikia mnyonge sana tulipopata ile kadi nyekundu, nilijua oh wow, my God, we are finished. Lakini Mungu alivyoasumani, alivyo sio Asumani, sio Dr. Mohamed, tumeweza ku maintain game na tukadominate mchezo. Yaani ilikuwa Simba akishika mpira unaiona hatari ya kufunga. Angalia namna ambavyo goli la kwanza la Simba la kusawazisha lilivyopatikana. Mpira unaanzia kuna eneo la centralization area, kuna eneo la katikati, inakuja kwa Enos Nilsson anapeleka mpira kwa Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu analeta mpira kwa Anicet Oura, tunafunga bonge moja la goli. Kwa haraka haraka watu wengi walizania tayari Simba anapigwa bao 3 mpaka bao 4 mara baada ya kutoka Shomari Kapombe kwa sababu ya upungufu ambao tunao, lakini tumecheza kikubwa na hii ndio ukubwa ambao tunaonesha Afrika. Lakini niseme tu kipindi hichi cha mpito, msimu ujao mambo yakikaa sawa, timu ikakaa sawa, tutakuwa timu bora sana ambayo hatujawahi kutokea.
Jibril Kasali amekuwa gumzo mitandaoni, wako baadhi ya watu wanasema hawaridhishwi na performance yake, ni bora Moussa Pinpin Camara arejee. Unaliona hilo? Na nilikuona wewe mwenyewe umeandika kwenye WhatsApp yako umesema goli la alofungwa Simba alaumiwe nani? Kuna namna Jibril Kasali golikipa wenu anapaswa kulaumiwa?
Hapana, lile goli sio la kulaumu kipa. Lile goli ni center back wetu alikuwa tunasema ni poor marking. Unajua wakati napigwa ile set piece, wakati napigwa walizani mpira ni mrefu ambao unaweza kwenda off target, maana yake kwenda nje ya goli. Kumbe ni